Mhashamu Baba Askofu, kwanza tunakukaribisha sana katika jumuiya hii ya watoto wa shule ya msingi wa shule za Dominic Savio, shule ya msingi Ngelewala St. Dominic Savio, shule ya msingi St. Dominic Savio Mkimbizi, shule ya msingi St. Dominic Savio Ulolesi na shule ya msingi St. Dominic Savio Kigonzile. Wote kwa pamoja tunakukaribisha sana Baba Askofu na kukupongeza pia kwa kuwa askofu wetu wa jimbo hili la Iringa. Na wao wanafanya leo mahafali yao kwa shule hizi zote nne nilizozitaja. Wanayo furaha kubwa kuona kwamba wanamaliza shule za msingi na leo wanakuwa pamoja na wewe Baba Askofu katika kuwaombea na pia kuwagawia vyeti na kuwatakia baraka waendelee na masomo zaidi huko mbele. Basi sisi wote kwa pamoja tunakualika Baba Askofu utuongoze katika adhimisho la misa hii takatifu. Karibu sana.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Somo la kitabu cha Wafalme. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi Kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizoamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoomba mbele za Bwana, na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki yake ya Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Neno la Bwana.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zake zote rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo, kwa kuwa alituangalia kutuchagua, kwa kuwa ili atufanye naye kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema zake ambayo umetuneemisha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema zake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujalia siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kutuletea madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Neno la Bwana.
Andikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunafanya adhimisho la misa takatifu katika taasisi yetu hii ya shule za St. Dominic Kigonzile pamoja na shule zingine tulizotajiwa na mkurugenzi wetu katika utangulizi, kwa lengo la kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotutendea katika kutufanikisha hadi kutoa matunda ya wahitimu watoto wetu hawa 315 wa shule za msingi ambao leo tunawaweka mikononi mwa Mungu tukimshukuru. Katika somo la kwanza tumesikia sala ya Mfalme Sulemani ambayo aliitoa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kujenga hekalu la Mungu. Anatambua kuwa si kwa uwezo wake aliweza kufanikisha ujenzi huo, bali Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye. Kutokana na wema na upendo huo wa Mungu, Mfalme Sulemani anawaagiza na kuwahimiza wana wa Israeli kuwa shukrani yao kwa Mwenyezi Mungu ni lazima iwe ni kudumu katika imani kwake, mioyo yao iwe daima kamili kwa Bwana Mungu wao, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake. Huo ndio wajibu tunaopaswa kuwa nao sisi waja wake baada ya kutendewa fadhili hizi za Bwana. Sisi sote tunaalikwa kwenda kuishi yale tuliyojaliwa na Mungu na kuyadhihirisha katika maisha yetu, pamoja na kutangaza wema huo wa Mungu kwa wengine. Hayo ndiyo ambayo tunawaombea watoto wetu hawa wanaohitimu leo, hawa watoto 315, kwamba elimu walioipata, elimu hii ya msingi, iwe kwao chachu ya kutenda wema, iwakumbushe upendo wa Mungu, iwakumbushe njia zake na iwape kichocheo cha kwenda mbele zaidi, wakitafakari matendo haya ya Mungu, wakifanya vizuri zaidi katika msingi huu wa elimu walioupata. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso anamtukuza Mungu ambaye kwa wema na upendo wake ametujalia sisi wanadamu neema ya kuwa wana wake kwa ukombozi tulioupokea kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo akitambua wema na upendo huo wa Mungu anampa Mungu sifa na utukufu wake. Bwana wetu Yesu Kristo anashangaa kwamba wale wakoma waliotakaswa walikuwa 10, lakini aliyerudi kushukuru alikuwa ni mmoja tu, tena ni mgeni. Maana huyu alikuwa ni Msamaria. Kristo hasemi kuwa hawakurudi kumshukuru Mungu, ila anasema hakuna aliyerudi kumpa Mungu utukufu, kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo. Anatufundisha kuwa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu si maneno matupu ya kumwendea Mungu na kusema asante, bali ni kumpa utukufu. Hilo ndilo ambalo anahimiza Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso tulivyosikia. Hii ina maana kuwa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa fadhili alizotutendea ni maisha. Shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni maisha yetu ya kila siku. Sisi ninyi wanafunzi wa shule za msingi St. Dominic mnaohitimu leo, walimu, walezi na wafanyakazi wote kwa pamoja tunamshangilia na kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa daima pamoja nasi na amekuwa pamoja nasi katika kumshika mkono kwa kipindi hiki chote cha miaka 7 ambayo mmedumu katika shule hizi. Shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu si neno hili tu moja la asante tunalotoa leo. Tumekusanyika pamoja kama familia ya Mungu, wazazi, walezi, walimu na wafanyakazi wote, na sote kweli neno ambalo linatawala Kwa Mwenyezi Mungu katika adhimisho la misa hii takatifu, sala na maombi yote ni shukrani. Lakini kwenu ninyi mnaohitimu, mkumbuke kwamba shukrani hii na adhimisho la misa hii takatifu tunayofanya leo kumshukuru Mungu inawakumbusha kwamba mwende mkaishi yale mliofundishwa, mwende mkayaendeleze yale mema yote ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Elimu hiyo mlioipata mkaiiweke sasa katika matendo. Mmefundishwa sio tu elimu ya darasani, sio tu hesabu, Kiswahili, Kiingereza au geography na kadhalika. Masomo yote ambayo mmefundishwa si hayo, si masomo tu ya darasani, lakini mmefundishwa pia kuwa na nidhamu, kuwa watoto wazuri, kuwa watoto wenye adabu, kuwa watoto ambao hata wakisimama mbele ya watu wengine, watu wawaone kwamba hawa wamelelewa, hawa wamefundishwa. Na si tu katika hayo, hata yale mliojifunza darasani sasa kuyafanya katika matendo. Na ndio maana wakati mwingine mmejifunza pia hata kazi za mikono, mmejifunza usafi, mmejifunza namna ya kupanga mambo vizuri na kadhalika. Hayo yote myaweke sasa katika utekelezaji, katika hali hiyo ya mwanzoni kabisa, lakini na yawasukume pia sasa kwenda mbele zaidi, kuyafikiria yaliyo juu zaidi, hasa hasa katika masomo ya sekondari ambayo sasa mnatarajia kuyaendea. Mzaburi katika wimbo wa katikati anaimba Zaburi ya 116 aya 12 hadi ya 13, anasema: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Yeye mwenyewe anatoa pia jibu akisema kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kwa hiyo kumrudishia Mungu shukrani kwa wema na upendo wake aliyotujalia ni tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kukipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hapa lazima pia ifahamike kuwa kikombe hiki cha wokovu kinachoongelewa sio kikombe cha kunywea chai au uji. Sio kikombe cha kunywea maji, soda, juice. Na kwa wengine watu wazima sio kikombe cha kunywea bia au ulanzi au komo. Ni kikombe kichungu, ni sadaka, ni mateso, ni kuubeba msalaba wa Kristo na kulitangaza jina lake. Maana yake ni kufanya kazi. Shukrani kwa Mungu ni kufanya kazi. Na ndilo jambo ambalo tunawaombea nyinyi watoto. Shukrani kwa Mungu ni kushughulika zaidi. Hamjafanya mitihani, sio? Bado. Mitihani bado inakuja. Mnapaswa sasa kupanga vizuri, na siku zenyewe zilizobaki sio nyingi. Mjiandae vizuri. Mfanye mtihani vizuri. Na mzingatie yale ya muhimu ambayo yanawaongoza kwenda mbele. Na kusoma sio kazi rahisi. Ni msalaba, ni sadaka, ni majitoleo. Kwa hiyo unapoambiwa uje shuleni wahi, unawahi shuleni. Mpo hapa wengi mnakaa boarding bila shaka, lakini wengine mnatoka nyumbani. Unapoambiwa ufanye kazi zako, ujifunze na uzingatie kabisa vizuri yale masomo yako uliyojifunza. Fanya marudio, rudia mara kwa mara, hakikisha kwamba yamekukaa kabisa. Na baadaye utakapofanya mtihani ukiwa na utulivu, ukiwa na amani kabisa.
Tena wakati huu kwenu nyie sio wakati wa vurugu vurugu. Sio wakati wa kuleta fujo, sio wakati wa kuwasumbua walimu. Ina nidhamu zaidi. Sio wakati wa kuwafanya walimu sasa hata wafikirie kuwapatia adhabu kwa sababu umekosea. Wewe ni wakati sasa wa kuzingatia vema maisha yako kama mwanafunzi, ya kufanya vizuri zaidi ili uwe na amani na utulivu kabisa moyoni. Na utakapoingia kufanya mtihani, mtihani kwako utakuwa rahisi, kwa sababu hayo yote uliyoishi kwa miaka 7 unayaweka sasa katika muhtasari. Mtihani ni wanataka waone kile ulichojifunza wewe kwa miaka hiyo 7, sasa umeelewa nini? Na ndiyo maana kwa Kiingereza inaitwa examination. We want to examine you. Tunataka tukuone, tukufanyie evaluation. Umeelewa nini na kile ulichokielewa, je, unaweza ukakiweka katika muhtasari huo wa yale ambayo watungaji wa mitihani wanayatoa. Kwa hivi ndugu zangu, tunaalikwa sote kuwa watu wa shukrani, tukimpa Mungu sifa na utukufu wake, lakini tukiishi vizuri kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Wale wakoma walimwendea Yesu kwa pamoja wakiomba rehema kwake, na walisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu, tulivyosikia katika Injili ya Luka sura ya 17 aya 13. Walikaa mbali wakikiri udhaifu wao kuwa kutokana na ukoma wao hawakustahili kumkaribia Kristo wala watu wengine wasio na ukoma wasije wakawaambukiza. Yesu anawaambia waende wakajioneshe kwa makuhani. Naona Yesu anawaambia nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Jaribu kupata picha, hawa watu ni wakoma, hawasogei kwa Kristo kwa sababu kadiri ya sheria ilikuwa wakae mbali kabisa hawa watu wenye ukoma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa wa kuambukiza na walitengwa, walikaa msituni, porini peke yao. Wanasikia kwamba Yesu anakuja, wanapiga kelele na kumuomba, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuwaponya moja kwa moja, hata kwa kusema neno tu kwamba haya, poneni, mpone sasa kutoka katika ugonjwa wenu, mpone kutoka katika ukoma wenu. Akusema hivyo Yesu. Yesu aliwaambia nini? Enendeni mkajioneshe kwa makuhani, nendeni mkawaone makuhani. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu litukumbushe kuwa Mungu anataka kuziishi, tunapoziishi fadhili zote alizotutendea, tunatumwa kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye ili tuweze kupata uponyaji. Kwa hiyo shukrani kwa Mungu ni kwenda kule anakotupeleka Kristo. Ndio shukrani, ni kwenda. Tunatumwa kwenda kule ambako Kristo anataka twende, tukawaone makuhani, na makuhani ndio watakaothibitisha kwamba tumepona. Hapa kumbuka pia alivyoambiwa yule Naaman jemadari wa Shamu na nabii Elisha, tunavyosoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 14. Huyu Naaman ambaye alikuwa ni jemadari wa jeshi alikuwa na ukoma. Alipoenda kwa mtu wa Mungu nabii Elisha, ameenda pale, hata kabla hajaingia ndani, nabii Elisha akamwambia, akaagiza tu kwa mtumishi, nenda akamwambie jemadari huyo mwenye ugonjwa ukoma aende akajioshe katika mto Yordani mara 7, atoke aende kule akajioshe. Na huyu jemadari wa vita akawa anashangaa, nilidhani kwamba atakuja ataniona, pengine atanisalimia, atanigusa hata mahali pangu ambapo nina Na shida ya ugonjwa huu, lakini anaagiza tu niende nikajioshe katika mto Yordani. Je, kule kwetu hatuna mito mizuri zaidi ya mto huu? Na baadaye yule mtumishi anamwambia mtumishi wake mdogo kabisa, anamwambia, Bwana, kama amekwambia uende ukajioshe, nenda timiza hilo agizo ambalo mtu wa Mungu amekuagiza. Na huyu Naaman alipoenda kujiosha katika mto Yordani mara 7, tunaambiwa maandiko matakatifu yanasema ngozi ya mwili wake ilikuwa laini kama ya mtoto mchanga. Yaani laini, sio ngozi kama yetu sisi wazee. Sasa umri ukishakuwa mkubwa basi ngozi inakunjamana. Mtoto mchanga ngozi laini, manake alipona kabisa kutoka katika ugonjwa wake, ukoma wake. Kama asingalitii lile agizo la mtu wa Mungu Nabii Elisha, kwa hakika asingaliponywa. Ili tupate kuponywa ni lazima kutekeleza neno la Kristo. Tusipokwenda kule tunakoagizwa na Kristo, hatuwezi kuponywa. Ninyi wanafunzi na wahitimu, mnatumwa na Kristo, mwende mkajioneshe kwa makuhani. Maana yake mwende, bila shaka sasa mnakwenda kwa wazazi, na wazazi wapo hapa wanawashuhudia kwamba mmehitimu. Mtafanya mitihani, matokeo yatatoka, bila shaka mtafaulu vizuri kama ilivyo kawaida yenu. Tunatumaini hivi na tunawaombea. Lakini mnatumwa sasa. Tumeelewana? Mnatumwa kwenda kufanya kazi, na kazi yenyewe ndio kazi ya kusoma. Bila shaka wote ninyi hatutegemei kwamba muishie na elimu hii. Hii miaka ya leo hii elimu ya msingi, na ndio maana inaitwa primary education. Kwa kweli ni elimu ya msingi. Msingi ni kama unapojenga jengo hapo chini tunaweka mawe, yaani ndio nyinyi tunapiga jamvi, pigilia jamvi ili juu kutujenge zaidi, jengo kubwa zaidi, ili lionekane jengo lilo kubwa zaidi. Maana elimu hii iweke msingi, ni msingi. Halafu sasa mtakwenda sekondari. Baada ya sekondari mtakwenda chuo kikuu. Chuo kikuu kwenyewe nako kuna madaraja, kuna digrii ya kwanza, digrii ya pili, PhD na kadhalika. Tunawaombea mfike mbali. Ninyi ndio taifa la kesho. Ninyi ndio viongozi wa kesho. Na wengine kati yenu ninyi ndio mtakaokuwa pia mapadre wa kesho, ndio mtakaokuwa maaskofu wa kesho, ndio mtakaokuwa mawaziri wa kesho, ndio mtakaokuwa marais wa kesho. Ninyi, you are the future of the nation. You have all the time to think about that. Lazima mkumbuke kwamba Mungu amewaita, Mungu anawatuma, Mungu anataka mfanye kile anachowaagiza. Ametuweka sio kwa bahati mbaya, kwa kusudi maalum kabisa, ili sisi tubaki katika ulimwengu huu, tumtumikie, tumshuhudie, hatimaye tuweze kutangaza sifa na upendo wake na tulijenge taifa letu sisi ambao tumejaliwa kupata elimu hii ambayo tumejaliwa. Ndugu zangu, mwende mkawahitimu, mwende mkaeneze sifa njema za shule zetu za St. Dominic mlizozipata, mwende mkazieneze. Kuzieneza manake si lazima muende kuweka spika huko na kupiga kelele mtaani, hey, sisi tunatoka St. Dominic, sisi tunatoka. Yani ni mkaishi vizuri. Mnapoishi vizuri, wanapowaona sasa, hao wanatoka wamesoma shule gani? Sasa wewe mtu amesoma St. Dominic, basi shule inapata sifa. Lakini sio shule tu. Sasa St. Dominic hapo juu, mtakatifu wa Mungu, is a saint, ni mtakatifu. Lakini sifa inakuwa tu si kwa shule kama shule, sifa inakuwa kwa Mungu. Na Mungu anataka sisi tuwe vyombo vyake vya kueneza sifa zake. Kwa hiyo yale yote tunayoyafanya, mjue kabisa, muikumbuke shule hii. Shule hii kwenu nyie imewawekea msingi na hamtasahau hiyo. Hiyo imekuwa, it has become part of your history. Huwezi kubadilisha kwamba wewe ulisoma St. Dominic mpaka elimu yako ya msingi popote pale utakapokuwa.
Hata kama utakuja kuwa baadaye rais wa nchi hii au waziri mkuu, baadaye tukisema utupe CV yako, utaanza na hii: nilizaliwa tarehe fulani, sijui wapi, Sabasaba. Elimu ya msingi St. Dominic, mwaka huu mpaka mwaka huu. Hiyo huwezi kuondoa, itabaki hivyo tu popote pale utakapokwenda. Kwa hivi mkumbuke vizuri elimu hii mlioipata na mkumbuke vizuri mafundisho haya mlioyapata hapa, kwa sababu haya ndiyo yanawawekea msingi wa kuyafanya hayo mengine yote yatakayokuja mbele. Mkajioneshe kwa makuhani ili mpate kuponywa. Na mkumbuke mtakapokuwa mnafanya hivyo kutekeleza lile agizo la kutumwa, ndipo mtakapoponywa, ndipo mtakapokuwa salama, ndipo mambo yenu yatakapokaa sawa zaidi, ndipo mambo yenu yatakavyowanyokea. Sasa mnarudi kwa Kristo kama yule Msamaria na kusema, E Bwana, tunakushukuru. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayaomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie, ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa zikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, ukweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Dominic Savio msimamizi wa shule zetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Romanus Mihali, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako.
E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, kwa namna pekee wale waliosaidia watoto wetu hawa wa darasa la saba na wote walioaga dunia wakiwa kupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushuhudie milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Rudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame.
Bwana awe nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tuketi.
Mheshimiwa Baba Padre Paroko wa Parokia Kihesa Muvili, Mheshimiwa sana Baba Padre Anthony, lakini pia mkurugenzi wetu wa shule za St. Dominic pamoja na Caglielo, tunawashukuru sana kwa adhimisho hili la misa takatifu asubuhi ya leo. Ndugu zangu, nipende tu kuambia kwamba tukio muhimu limekwisha kukamilika. Misa ya shukurani ilikuwa ni jambo la msingi kuliko sherehe tunayoiendea mara baada ya jambo hili. Saa hii tutaelekea kwenye mapumziko mafupi ambayo yatachukua takriban dakika 20 tu, kwa sababu tumekwisha kuchelewa. Ilikuwa saa 4 kamili tuwe tunaelekea kwenye mapumziko hayo. Hivyo nitaomba meza kuu pamoja ikiongozwa na Mwashamba Baba Askofu, wao watatangulia kutoka na baadaye sisi tutaelekezwa wapi tunatakiwa kuelekea. Baada ya dakika 20 wote tutarejea hapa ili tuendelee na sherehe yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nikukaribishe sana mkurugenzi uweze kumwongoza Baba Askofu kwa ajili ya kuelekea mahali ambapo pameandaliwa kwa mapumziko. Kabla hatujatoka, naomba nitoe mwongozo. Nyuma ya ukumbi wetu kuna vyumba maalum. Kama ikiwa utaona wigi lako limekaa vibaya au tai yako imekaa vibaya, unaweza kwenda kurekebisha. Lakini kwenye nyumba ya utawala pia pale kuna vyumba maalumu vya marekebisho ya tai zetu pamoja na wigi zetu. Lakini pia ukiona lipstick haijakaa sawa, unaruhusiwa kwenda huko ukaweze kujiweka sawa sawa. Karibuni.